Ya, karibu sana katika my YouTube channel. Ni muda mrefu sana, almost zaidi ya mwezi sija post any video, na leo nimekuja na concept ambayo ni ya msingi sana. Kuna theory ambayo inajulikana kama price time theory, moja ya siri kubwa sana ambayo watu wengi wana ignore. Sasa lazima tufahamu kwamba setup yoyote ile ambayo unaona inafanya kazi haifanyi kazi kwa sababu ya mwonekano wa market structures. Inafanya kazi kwa sababu ya mahusiano kati ya price movement ambao unaweza ukazungumzia pia market structures ndani yake na time. Maanake kila setup ina muda sahihi. Sijui kama tunaelewana hapo. Kila setup ambayo unaifahamu ina muda sahihi wa wewe kuingia, kwa maana ya kwamba huwezi ukatrade setup yoyote bila kufahamu muda sahihi wa setup ya aina hiyo kuingia. Hiyo ndo price time theory. Kinachofanya kazi kwenye forex trading sio setup peke yake, ila ni hiyo setup pamoja na muda sahihi wa kuingia. Kwa maana hiyo lazima ufahamu, lazima ustadi kwenye pairs ambazo unazitrade, lazima ustadi ufahamu kila aina ya setup ya pair fulani ni muda gani ambao ni sahihi zaidi wewe kuingia, na utafahamu muda sahihi kwa kuangalia vitu gani? Kwa kuangalia sessions. Sasa watu wengi wana trade with respect to sessions kwa kukalili. Sasa hatu trade kwa kukalili, hata ndani ya session moja, hiyo session, kila session imegawanyika kwenye sehemu tofauti tofauti. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Huwezi ukataka kutrade London session alafu ukataka tu uingie before manipulation, utakuwa unaenda kuwa manipulated. At the end of the day lazima usubiri manipulation ifanyeje, itokee. Lazima ufahamu some concept tips muhimu za wewe kutrade kwa kufata hii price time theory. Sasa watu wengi wanakalili, umeona trader fulani kashare setup, basi na wewe hiyo setup unaenda unaingia tu bila kuangalia ni session gani. Kumbe the guy ana trade kwenye lunch time ya New York session au pre lunch. Si umenielewa mpaka hapo? Au pengine kaingia kwenye session ya London, pre London maybe, lakini wewe unajikuta tayari umeingia katika setup ni ile ile, umeiona imetokea, lakini kumbe imetokea kwenye session ya Sydney au Frankfurt session. Unajikuta unaingia ina respond tofauti. Lazima ustadi. Remember, forex sio bookish. Always nawaambia, forex unapaswa kuisoma, uielewe wewe. Yaani uielewe wewe ambavyo utaielewa, sio uielewe kama mtu mwingine anavyoielewa. No, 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 no. Ielewe wewe ambavyo unaielewa, kwa maana ya kwamba lazima kumbe uistudy. Utafundishwa setups, utafundishwa everything. At the end of the day unapaswa ukae wewe na chart uisome, uielewe ambavyo wewe utaielewa, na ujue kabisa kwamba wewe entry zako ni za aina hii na muda wake ni huu. Kama hautafahamu muda wa kuingia na una trade currencies, unless sasa una trade vitu vingine na una trade currencies, then you are long. You are long kwa sababu currencies zote zina trading sessions. Sasa kama una trade kitu zenye session, maana yake kuna muda these guys wanaamua kufanya jambo fulani, kuna muda wanaamua kufanya hiki, kuna muda wanaamua kufanya manipulation, kuna muda wana accumulate, kuna muda price ina move this way, kuna muda kuna distribution. Sasa kama wewe hutajua ni muda gani sahihi kwenye hiyo pair una trade, do you think you'll make money? Kwa sababu utaingia kubuy wakati wa manipulation, then you are going to be manipulated. Sawa? Si tumeelewana mpaka hapo? So lazima ufahamu kitu kinajulikana kama price time theory. Nadhani utakuwa umenielewa hapo, na make sure umesubscribe, lakini waambie rafiki zako wa like, wa comment na kushare ili video iweze kupata watu wengi zaidi, na mimi itanipa moyo wa kushare more videos hapa hapa katika.